Karibu sasa mtazamaji kwa taarifa hizo na nyinginezo hapa kwenye meza yetu ya Darubini. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich.
Na mimi ni Ahmed Jumabalo, mwenzetu lugha ishara ni Ann Wangechi.
Karibu. Serikali imebuni kundi linalojumuisha taasisi mbalimbali za kutambua maeneo ambayo hukumbwa na ghasia za mara kwa mara kabla ya uchaguzi mkuu ujao.
Akizungumza katika ukumbi wa Bomas of Kenya wakati wa uzinduzi wa mpango wa miaka 5 wa utendakazi wa tume ya mshikamano wa kitaifa, waziri wa usalama wa kitaifa Dr. Fred Matiang'i amesema hatua hiyo itasaidia kuepusha visa vya ghasia wakati na baada ya uchaguzi mkuu.
Aidha, Matiang'i amewaonya watu wanaotoa matamshi ya chuki kwamba watachukuliwa hatua kali.
Tume ya mshikamano wa kitaifa NCIC leo ilizindua mpango wa miaka 5 wa utendakazi wa kuhakikisha ghasia hazizuki wakati na baada ya uchaguzi mkuu. Ni wakati huo ambapo waziri wa usalama wa kitaifa Dr. Fred Matiang'i aliwaonya wanasiasa dhidi ya kuwachochea Wakenya kufanya ghasia, akisema watakaopatikana watachukuliwa hatua kali za kisheria.
Kenya is a mature country. We have come a long way. We are not going to do those things that people do in other places on earth, like turn off the internet or switch off Twitter.
Mwenyekiti wa NCIC Dr. Samuel Kobia ameipongeza wizara hiyo kwa kusaidia tume hiyo kukabiliana na watu wanaotoa matamshi ya chuki.
If it is possible to set up special court to deal with the cases that are, as I say, hate mongers.
Naibu Jaji Mkuu Philomena Mwilu aliyekuwepo aliwahakikishia Wakenya kwamba idara ya mahakama itajitahidi kuimarisha huduma na kuhakikisha kesi zote za uchaguzi zinaamuliwa haraka iwezekanavyo.
The entire judiciary will also play its constitutional role and do so expeditiously.
Huku uchaguzi wa mwaka 2022 ukikaribia kama pua na domo, tume ya uwiano na utengamano wa kitaifa NCIC kwa ushirikiano na wizara ya usalama wa ndani imeapa kwa udi na uvumba, nyuta na mate kutowasaza baadhi ya wanasiasa ambao wanaendeleza semi za chuki wawe papa na nyangumi, zikionya kwamba chuma chao kimotoni, kwani utakabiliwa kwa mujibu wa sheria. Timothy Kipnusu, Darubini ya KBC.